Yana ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii ni white cabbage. Cabbage bwana ni dawa nzuri sana ya vidonda vya tumbo. Ni nzuri sana. Lakini unaweza ukamix na vitu viwili, ukachanganya na kitu kingine. Sasa unachotakiwa kufanya, chukua white cabbage kama hivi, osha vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyo kwa chumvi, kwa sababu inaweza ikacontain ama ikabeba madawa. Unaona? Osha vizuri, vitenganishe, osha vizuri kabisa. Baada ya kuosha vizuri, chukua majani ya shonanguo. Chukua majani ya shonanguo, tunaita Bidens pilosa, scientific name. Chukua kama gramu ya 3, bahati mbaya sina hapa. Osha vizuri kwa kutumia hayo maji ya moto yaliyowekwa chumvi. Then changanya hivyo vitu viwili. Kwa mfano, kwenye cabbage unaweza ukakata mara mbili, kwa mfano size hii, gawa mara mbili, chukua nusu. Saga vizuri pamoja na majani ya Bidens pilosa, kwa maana ya shonanguo. Alafu ina maana unaweza ukasaga kwenye maji lita 2. Saga vizuri, saga vizuri, blend vizuri. Alafu funika kwenye jagi, weka sehemu tulivu, ikae masaa 8. Baada ya hapo chuja. Kama una kisukari tumia asali. Inaweza kukusaidia sana. Unaweza ukaweka asali ili kuongeza nguvu. Na kwambiaje? Tumia glass moja asubuhi, glass moja jioni. Yaani glass moja kutwa mara hizi mara mbili. Nafikiri utapata matokeo mazuri sana na utaanza kuona mabadiliko makubwa na changes kubwa sana katika mwili wako. Hii itakusaidia sana na utapata matokeo mazuri sana. Tumia mpaka pale utakapoona matokeo mazuri kama una vidonda vya tumbo. Hii itakusaidia sana. Lakini kitu kingine ambacho pia ningependa nikuelekeze kwa mtu ambaye ana shida ya mifupa, kwa sababu cabbage ina calcium nyingi, ni rich calcium, ni kama machungwa. Sasa unaweza ukachukua cabbage pamoja na beetroot. Ukachukua robo ya cabbage na beetroot kama hii hapa nusu yake, ukaziblend kwa pamoja, ukasaga kwa pamoja. Kwa wewe ambao una shida mifupa. Kwa hivyo baada ya kusaga kwa pamoja, utakuwa unatumia glass moja asubuhi na glass moja jioni, na nafikiri itakusaidia sana kwa ajili ya matatizo ya mifupa, na kama damu ni chafu, ukichanganya huu mchanganyiko itakusaidia sana. Kwa hivyo haya ni matumizi ya white cabbage. Of course kuna red cabbage, kuna ile cabbage nyekundu na kuna white cabbage. Unaweza ukatumia pia red cabbage, kwa maana ya cabbage nyekundu, ukafata maelekezo hayo kama nilivyokuelekeza, ukatumia na ikakusaidia. Zinatofautiana kidogo tu virutubisho fulani, nutrients fulani, lakini of course zote zinafanya vizuri katika tiba. Na hata katika mfumo mmeng'enyo wa chakula zitakusaidia, na pia zina fibers, kwa maana na kambalishe ama nyuzi nyuzi ambazo ni nzuri sana katika mfumo mmeng'enyo wa chakula. Sirapu yake ni